Na imani uko salama popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi. Kila siku kama kawaida mnatufuata tukiwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi niliye mbele yako ni Mutulali Jajalo. Na siku ya leo ni tariki 25 mwezi wa 11 mwaka 2021. Ni siku ya leo ambako tutaenda kuanzisha mazungumzo kati ya jamii 11. Mazungumzo hayo yalienda kuandaliwa na shirika la vijana AJDC, Association des Jeunes pour le Développement Communautaire. Mazungumzo yanaenda kufanyika kati ya jamii 11 ambazo zinaishi Mwenga, Fizi na pia Uvira. Ni kwa ajili tu ya kuweza kurejesha amani, maana eneo huko kunaonekana fujo mbalimbali. Basi mazungumzo yalienda kufanyika katika lengo ya kuweza kutokomeza ukatili ambazo zinaenda kufanyika eneo hizo.
Oui, on peut se mettre debout pour chanter l'hymne national. Debout, Congolais, 1, 2, 3.
Debout, Congolais, unis par le sang, unis dans le front pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix. Au peuple ardent, par le label, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'ordre de votre souveraineté. Congo, don béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Merci. Nous pouvons récupérer nos places.
Wandugu wapenzi, yale tulikuwa tukichunga imefika tayari, mkubwa anakuwa nawaza itatupatia fursa ya kuendelesha au kuanza mkutano wetu. Sasa kilichokuwa kikibaki ni kwa kuturuhusu sisi kuanza mkutano, lakini sababu hatuwezi kumuomba mkubwa afungue mkutano bila kumprésenter maobjectif ya benye tuko amo, tusikuye kumwambia afungule mkutano ya kibandia, kumbe tutamuprésenter maobjectif. Au regard ya ile maobjectif ndio atajua kama mkutano inastahili kufunguliwa wala hapana. Avec votre permission, Nataka kuwaambia maobjectif ya mkutano, paske mkutano wetu utafanyika mu bilingue, mais maobjectif ziko élaboré en français, tuko
Kuko ba chef coutumier umu. Les chefs coutumiers sont invités.
Tuliinvite communauté mais c'est à eux de choisir.
obligé kuzisoma gisi ziko mu Kifaransa,
Non, non, ma invitation ba chef coutumier bako au hapana?
tutafasiriana polepole.
Hapana.
Ba ateko.
Ndio. Chef de secteur wa Lulenge alidélégué
Ngoya. Ate na secteur na yapi commune? Ate
Mheshimiwa représentant wa ministre provincial wa intérieur, Mheshimiwa maire adjoint wa ville d'Uvira anayewakilisha maire titulaire, mkutano wenye utafungua leo una maobjectif yafuatayo.
secteur. Ate commune. Ate commune.
Objectif global: contribuer à l'éradication de la violence ou guerre
C'est de Lulenge. Chef de secteur de Lulenge.
secteur de Lulenge alireprésente.
pour le rétablissement d'une paix durable dans les territoires d'Uvira, Fizi, Mwenga au sud Kivu, en République
Nani mwingine autorité mweko umu?
Si à vérifier, tulialika chef de secteur wa Tanganyika naye na wa Lulenge na wa Itombwe.
démocratique du Congo. Les objectifs spécifiques.
Wote wako.
Si à vérifier, faut kuuliza ku protocole.
Ah, il fallait vérifier juu ya kubasema.
Objectif premier, organiser sous parrainage du PDDRCS un dialogue intercommunautaire en vue d'accompagner et de
Est-ce que bako? Chef de secteur Itombwe Voilà. Va bien. Basikie bien.
Chef de secteur wa Tanganyika
conscientiser les parties prenantes,
Umu.
naye alidélégué.
communautés, groupes armés, société civile, dans la prévention, recherche, résolution des conflits
Alidélégué. Uliona mtu alirépondre Bana délégué bote
Wote wawili
intercommunautaires,
Itombwe na Watanganyika.
nabo ni ba chef de secteur.
à l'éradication des violences et à la promotion de la cohabitation pacifique
Bana délégué ba chef de secteur
Tombwe na
pour une paix durable.
Tanga, secteur ya Tanganyika Mfizi
Et deuxième objectif, préparer les parties prenantes au conflit à l'adhésion et à l'appropriation du programme PDDRCS pour la paix durable.
nani mwingine mwenye hapa mkubwa wa
Sont là les objectifs des présentes assises qui vont prendre 4 jours.
ni yabo ndio tuliita, sauf que ba FARDC, police na
Je ne sais pas si je peux répondre. Je disais, l'objectif global de ces assises, c'est contribuer à l'éradication de la violence
Conseil de sécurité ya territoire muliita au ni ya vile tu?
ya vile
ou de la guerre pour le rétablissement d'une paix durable dans les territoires d'Uvira, Fizi, Mwenga au sud Kivu, en République démocratique du Congo. Et je suis en train de penser que les amis ont bien choisi le terme, rétablissement d'une paix durable. Cette paix existait, mais elle s'est dégradée à un moment donné. Voilà pourquoi les amis ont pensé qu'on va les rétablir. La vision est de rétablir cette paix qui existait, mais qui s'est cassée à un moment donné.
Naona
En termes d'objectifs spécifiques,
haiko kila mtu
le premier, c'est organiser sous parrainage du programme PDDRCS un dialogue intercommunautaire en vue d'accompagner et conscientiser les parties prenantes, communautés, groupes armés, société civile, dans la prévention, recherche, résolution des conflits intercommunautaires, à l'éradication des violences et à la
haiko kila participant ami wote kulifanyia wanaita
Magroupe ziliingia.
promotion de la cohabitation pacifique pour une paix
ndio
Biloze Bishambuke baliniandikia haiko représenté.
durable. Et un deuxième objectif, c'est préparer les parties prenantes au conflit À l'adhésion
baliingia baishaingia déjà.
Ase wenye ulileta kwa
et à l'appropriation du programme PDDRCS pour la paix durable.
bashaniambia. Sijui nani aliwapatia nimero yangu.
Voilà les objectifs qui font que nous soyons là. Qu'il vous soit permis de prononcer un mot d'ouverture, monsieur le responsable.
Amjambo wa ndugu yangu, kwa jina la meya wa jiji Pasteur Kiza Muhato, mimi ni Kifara Kapenda Kiki, maire adjoint, namwakilisha kwa hii kikao kenye tunaanza kwanza kuwakaribisha kwetu hapa Uvira. Monsieur le directeur de cabinet qui représente le ministre provincial de l'Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières, qui préside effectivement cette séance de cette activité de 4 jours. Nous vous accueillons parmi vous, parmi nous plutôt, dans notre ville d'Uvira.
Asi.
Basi narudilia tena kwa participants kwa kusema kama karibu hapa tumpatie représentant wa ministre provincial mwenye kureprésenter gouverneur ya province ya Sud Kivu. Tunatafuta kuwakaribisha kwa hii mkutano ya siku 4. Na hii mkutano sisi tunaitegemelea zaidi puisque tout simplement il y a quelques semaines tulianza activité ya lancement ya campagne ku population kuambia kama trop c'est trop. Hii vita depuis kwenye tulianza na kwenye inatufikisha leo, siwe kama mpaka mkongomani leo mwenye iko fier tuendeleshe mambo ya vita, simuone. Na kama simuone, c'est que il faut tufikie kwa hatua moja ya kusema kama maintenant kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Na tunawaza kama kwa kweli mambo ya kimya ilisemekwa mingi, vikao vingi, mais ile maconséquences ya vita imeendelea.
Yote. Una hii.
Tunawaza kama mikutano sasa kwa hii kipindi tunasema kama trop c'est trop. Mikutano itaanza isikuwe sawa vile mikutano ya mbele ya formalité. En réalité kama mtu iko mgonjwa bali mutibu mais hakupona, c'est que peut-être hawakujua mgonjwa kweli kweli yenye iko na gonjwa. Kuna kama tuendelea kutibu ule mtu bila kujua exactement véritablement ugonjwa uko wapi.
Thème itasema juu ya définition ya conflit.
Bwana, unalesira vraiment implication alikuwa ndio.
Conflit ni nini? Si bien que tunavijua, faisons aujourd'hui comme on le fait à l'église.
Unakucheka bantu bekaye mta.
Les mêmes versets bibliques, on nous les répète pour que tusisahau. Na leo hata bakiturépéter mara 10, l'essentiel est que bituguse. La définition, la typologie, les causes et les conséquences.
Shaniandikia.
Et c'est la communication qui nous sera présentée par Madame Godelive.
Sisi tunahusika na haki na amani, na katika shirika la kiraia ni hapo nilisema tena, ninahusika na ukingo wa jamii, yani protection sociale. Yani wakati kunakuwa shida, wakati tunasikia kunakuwa vurugu, inatugusa sana, kwani tunapasha kukinga hali yenye tunaishi ndani. Kufatana na yote, nawaza baba moderateur alikuwa shaanza uliza mbele ya wakati, wanani walishakafata mafundisho dhidi ya amani, mafundisho dhidi ya utatuzi wa amani. Na ni hapo penye na mimi ningeanzia kwa kutafuta kujua ile tuyua tuko na watu wa tabaka gani.
Tunasema saa vile neno mzozo ama vurugu. Vurugu ni nini? Mzozo ni nini? Conflit ni nini? C'est quoi le conflit? Amani ni nini? Cohabitation pacifique, yani kuishi kwa pamoja ni nini? Na PDDRCS ni nini? Mimi nilikuwa nawauliza, sio kama nilikuwa nayo kama tutakuwa nafasi tunaandika juu tufanye ile wanaita kujua tuko na tabaka gani ya watu. Watu washaka sikia neno conflit, watu washaka sikia neno mzozo, watu washaka sikia neno amani, wanaandika namna gani mimi Godelive nasikia neno mzozo? Namna gani mimi Charles nasikia neno kuishi kwa pamoja? Namna gani mimi fulani ninasikia neno amani? Namna gani mimi fulani ninasikia hii programu wanaita PDDRCS? Ni namna gani ninaisikia? Tunasikilizana wandugu? Naona mshaziandika, nishazirépéter sana. Tunapatiana dakika ngapi ili tujibie? Tuko na macahier. Nilisema conflit, yani mzozo. Nilisema paix, yani amani. Yani amani ni nini? Conflit ni nini? Cohabitation pacifique c'est quoi? Et PDDRCS c'est quoi? Tunapatiana dakika ngapi, modérateur?
Kwa kujibia ile dakika 3 tu.
Modérateur anasema dakika 3 ataziramasser. Sisi sote tuandike, tuko na makaratasi. Mimi makaratasi zetu ndio tuandike c'est quoi, que signifie le conflit, que signifie la paix, que signifie cohabitation pacifique, que signifie PDDRCS. Tusikuwe tu tunasema PDDRCS. Niliona wanaandika pale, tuliona kuma programu wanaandika, tusikuwe tunasema vitu vya watu yu. Na kuna saa tunavijua mwingine ayu, wakati tunachangia inasaidia. Wanatupatia dakika 3.
Nashukuru mtangazaji kwa swali. Unajua mazungumzo ni kitu kia muhimu, na kama mko watu hamzungumzi hamwezi kufikia lengo. Najua wakati hii association partenaire ya sisi Etat Congolais inakuja kuleta mradi kama huu wa kusema sisi wandugu wenye tunakaa katika jimbo la Kivu Kusini ya kusema tuzungumuze ili amani irudi kwetu, ni vizuri. Bila kuzungumuza hatuwezi kujua kitu kinatukera. Kwa kupitia kuzungumuza tutapata suluhisho. Ili unajua mtangazaji, government yetu ya Kongo iliweka kwenye vitu vya mbele kurudisha amani mashariki mwa nchi, na vile vile government yetu ya jimbo nayo inasukuma hiyo hiyo mwenendo ya kusema usalama na amani rudi kwenye jimbo letu la Kivu Kusini. Na ndio maana tuko hapa kwa leo kwa kuiwakilisha ili tuangalie sisi wote amani rudie, na hisi kesho tuwe na vitu vizuri ambavyo vitaendelesha, visikuwe tena vya ubakaji, visikuwe vya mauaji, ikuwe ni kulima milimo, ikuwe ni kuvuna mavuno ambao tulipanda ili muji wetu upashe kuendelea na jimbo letu liendelee.
Mikutano mingi imeendeshwa, Muresa ya kwanza, Muresa ya pili, Santre Muhumba, Bukavu, Baraka na kwengineko ya kutafuta amani, serikali mkiwepo pale, lakini vikao vinaendelea bila suluhisho. Ni uzembe wenu?
Sio uzembe mtangazaji, nataka kukuambia kwa watu kuzungumza. Unajua watu kama wanazungumza, kunakuwa angalau sehemu ya watu ambao walikuwa wakiyafata vibaya wakarudi kwenye msimamo. Na kuambia kuna watu ambao wanajiripoti. Ukiangalia au ukisoma magazeti na ukisoma ma information fulani, unakuta kama kuna watu ambao walikuwa kwenye vituo vya hao watu wenye kushikilia silaha wako wanarudi.
Nadhani mko mnayafuata, ni kupitia ile mazungumzo na watu kukaa pamoja au kukaa wakaaji wa mji kukaa pamoja, ni lazima wazungumze. Hamwezi kusema kama waisha kuzungumza sana, ni kama vile bibi na bwana wanazungumza kila mara, lakini na sisi tunapasha kukaa kwa kuzungumza. Watu kama wazungumza hawezi kufikia lengo, na ndio maana nakuambia kama ni vikao tutaviendelesha mpaka hadi tufikie lengo ya kusema hiyo mambo ya amani imerudi kwetu, ili tuanze kulima, kuendelesha mji. Tuache mambo ya ubakaji, tuache mambo ya uaji, turudi kwenye kulima mashamba na kwenye kufanya vinginevyo ili mji wetu endelee mbele. Nataka kukuhakikishia kama government yetu ya Kinshasa na ya jimbo inachukuliwa kama makini sana na inafuatilia neno hilo ili hiyo kipengele au hiyo mambo ifikie hadi mwisho na mpaka turudi kwenye msimamo wa watu kukaa pamoja na upendo ili nchi yetu ya Kongo endelee vizuri.
Kikao cha leo kuna dukuduku ambao watu wanasema kusema kwamba ambao wameweza kuingia katika kikao cha leo sio wenyewe ambao waalikwa, kwa ambao watu wanatarajia kuwa waalikwa katika kikao cha leo.
Unajua bwana mtangazaji, naweza kukuambia katika mambo ya mazungumzo, sio kwetu government kujua ni nani anakuwa hasmi kufika. Sisi kwa kupitia partenaire wetu AJDC amealika, ni kwa mlengao ya wale watu walialikwa kutuma watu wao. Na unajua kwa kimbombo wanasema wawakilishi. Wawakilishi wamefika, na wakati anajisema mwakilishi, sio mimi government kusema sio mwakilishi, ni wao wengine wa kusema kama sio wao. Lakini watu ambao tuliona kama ni wakongomani kamili, na pia wanajitambulisha, wana vile vibarua ambao tuliwatumia.
Hatukuona wakilishi wa Biloze Bishambuke ndani ya kikao, kwa wakati huu tunasikia anafanya mapambano huko milimani.
Yaani
Kwa nini mambo yako hivyo, mheshimiwa?
sio sisi government kujua kama Biloze Bishambuke. Mimi sijui kama wanaandika watu kwenye sura, lakini mimi najua kama walialikwa na ninajua wamoja wao wanaweza kuwa wako ndani. Unajua historia hiyo Biloze Bishambuke, Mai Mai fulani, Mai Mai fulani, Gumino, Twirwaneho, Nyerere, Kashumba, Rene, sisi hatuwajui kwenye masura. Tunajua tu mtu, na wakati wametuma invitation mtu akuje kama kuna mwakilishi, sio kwetu kwenda tunachungua tuwapasue tujue kama ni yeye au vipi, lakini tunajua kama wote walialikwa na wameambia wafike ili tuzungumzie, na njia ilifunguliwa na government ili wafike tuje tuzungumzie tupate amani. Kongo ni ya sisi wote, Kongo ni sisi wote, tutapata suluhisho ili tuendelee kulima upendo na kulima ili kesho tuvune maendeleo.
Nyinyi sawa mkurugenzi kwenye Wizara ya Usalama Kivu ya Kusini, nini ambayo mtasaidia ili amani irudie milimani mirefu?
Bwana mtangazaji, sijui kama unayajua, tuko tunafanya kivilivyo jeshi letu ambao na polisi na vyombo vya ujasusi viko vinapiganisha siku kwa siku ili amani iwe kamili. Nadhani kama mliyafata ambao naenda kuwasalimu majeshi yetu na polisi na vyombo vya ujasusi vinapiganisha, hata ngao kunaweza kuwa wale ambao bado hawajasikia haya mafundisho tunao ya amani, lakini tunatumainia kama siku za usoni wote watakuja na sisi tutakaa pamoja ili tuendelee na usalama na idumu na watu wakae kwa usalama. Na najua jeshi letu ambao liko mitaani nafasi zote tunaendelea kuitia moyo na kuiunga ili ilete usalama mahali pote kwenye Kongo nzima.
Tunafika mwisho, ili majina yako yaandikwe vizuri, unayatamka namna gani majina yako?
Mimi ninaitwa kwa mwakili Tuye Kaindo François. Niko kwa professional, niko lawyer, lakini niko directeur de cabinet wa ministre provincial wa intérieur, sécurité, décentralisation, affaires coutumières pa Bukavu, ambao nimewakilisha governor na waziri wangu hapa kwenye mkutano wa leo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Kama hii imeshawahi kufanyika, nini inatuonyesha kwamba huu utakuwa ni mafanikio zaidi?
Ninaamini kwa sababu maandalizi yenyewe inaonyesha kwamba mkutano utakuwa na mafanikio, na pia tumeita watu na watu wamekuja. Yaani inawezekana wako ndani ya shida za vita, lakini wana ule moyo wa kuchangia kwa kuleta amani. Wamekuja Wametoka mbali kabisa, wametoka Lulenge mbali porini kufuata mambo ya amani. Yaani tunaamini pamoja na Mungu wetu tutafanya mabadiliko.
Kuna watazamaji sasa hivi wanakuangalia, wanakusikia. Leo nini wategemea kuhusu mkutano ambao umeandaliwa? Nani kwanza kilikuwa msukumo? Nini kiliwasukuma angalau muandae huu mkutano? Msukumo gani mlikuwa mko nao?
Ndugu, tumezaliwa katika hali ya vita, tunakomaa hivi na labda kwa kesho tutakuwa wazee. Hatungependa tuzeeke katika hali ya vita. Tunahitaji amani. Wenzetu wa vijana wa fasi zingine wanahitaji amani, wana amani na wanaendelea. Hawa wa investisseur wa leo ni ba jeune na wana investir c'est parce que wako na amani, pourquoi pas sie? Na ile imetusukuma na sisi, ingawaje tuko vijana hivi wadogo, tuwaze namna gani tunaweza changia angalau kidogo kwa kuleta amani kwetu Uvira, Fizi, Mwenga.
Lakini kikao hiki mmefanyia kikao Uvira, ijapokuwa shida za vita ni milimani. Kwa nini hamkuleta kikao kule?
Ndio unajua ni étape par étape. Leo tuko hapa tunafanya kitu kimoja cha makubaliano, alafu kile kitu ambacho wanaita mfrançais acte d'engagement njo itatupatia mwelekeo wa kusema kwa wakati fulani tunaweza tembelea huyu kwenye iko na tunamwambia maneno ya amani. Na waza hawa wenye wako humu wa participant watafanya restitution, lakini restitution yenye wataenda fanya haitakuwa toshi, itabidi tena sisi staff ya AJDC tunaenda kwenye wapo, tunakuwa na muda wa kuongea kwa kupata amani.
Je, munarizika na makundi yenye kumiliki silaha ambayo imewakilisha kundi zao ndani ya kikao hichi ama kuna wale ambao wamekosa?
Na kabla ya kujibu, ni makundi mangapi yanayomiliki silaha ambayo yako ndani ya mazungumzo haya?
Nawaza ni swali mbili kabisa zinaambatana, lakini acha niwaambie kama hatujarizika kabisa, kwa sababu kwa leo habari zenye tuko nazo ni 83 groupes armés zenye ziko identifié. Maintenant mu sens ya planification hatungeenda kwa haraka haraka kuwaita wote. Leo tumeita watu makundi 19 na wengine wamekuja bila hata kualikwa, tumewapokea kwa sababu amani ni kitu cha kila mtu. Kila mtu alifaa anajiapproprier question ya amani. Na nawaza wamefika ndugu, wapo na watasaidia kuleta amani kama jinsi tunavyotafuta.
Espace iko dû aux velléités expansionnistes et hégémoniques. Le secrétariat, mettez ça au capitalisez cette histoire. Hein? Les velléités expansionnistes et hégémoniques. Banyindu banasema aspect ya maconflit ilisha transcender l'esprit communautaire, inakuwa ya Grands Lacs, haiko tu ya RDC, na bana justifier avec la présence des groupes armés étrangers zenye zinakuwa en coalition na magroupes armés des nationaux. Mnasikia hiyo aspect mbili? Alors, moi je voudrais, parce que je vous ai dit au début que kwa hii maproblème yenye kuembraser espace yetu, sawa vile facilitatrice alisema banafanyaka fanyaka ma dialogue. Moi je voudrais que ce soit maintenant ou jamais kwa kupata solution kwa hiyo problème. Expansion, un esprit expansionniste et hégémonique na ilisha kudépasser, haiko tena ku niveau ya RDC, inakuwa ku niveau régional ces conflits là. Munaona gisi iko na transcender, munaona gisi iko na transcender. Alors tukapitalize zile maconcept, tuzikapitalize jusqu'au dimanche kwenye tutamaliza. Il faut tupate solution à des termes comme ça.
Il faut tupate solution à ces thèmes. Voilà pourquoi je vais inviter une autre communauté qui va s'exprimer. Une autre communauté s'exprime. Laquelle? Il y a une question. Une question. Ah,